Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu.
Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu watazamaji wa kipindi hiki cha Uislamu ndiyo njia ya kufaulu, ama ukipenda ndiyo njia ya peponi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi narudi tena kwa kipindi chetu. Siku nyingi tulikuwa hatuko kwa sababu ya mambo yasiyoweza kuepukika, na yote ni mipangilio ya Allah. Leo nawauliza swali au nauliza maswali, munijibu. Yoyote atakayenijibu kwa Facebook, TikTok na ingine na ingine. Na usisahau kusubscribe, kulike yote, na kama una swali pia unaweza ukauliza. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, watazamaji wote wa kipindi hiki, naomba msikize maswali yangu na atakayeweza kujibu anijibu tafadhali. Maswali yangu, swali la kwanza nauliza, je, Yesu alikuwa anaingia kanisa gani? Au Yesu aliingia kanisa gani? Kwa sababu Wakristo wanasema Yesu ndiye Mungu wao, na wengine wanasema mwana wa Mungu, wengine wanasema ni nabii. Sasa huyu nabii wenu, mwana wa Mungu, Mungu wenu, alikuwa akiingia kanisa gani? Kwa sababu makanisa ni mengi, madhehebu ni mengi. Swali la kwanza hilo. Swali la pili, je, Yesu anaijua Biblia? Au Yesu alifundisha Biblia? Swali la pili hilo. Swali la tatu, Yesu alifundisha watu wafanye ibada au wakasali, wakaswali Jumamosi au Jumapili? Na ni siku nzima au ni siku ngapi? Mara ngapi? Swali la nne, Biblia ilipewa nabii yupi au nabii gani aliyopewa Biblia? Kwa sababu tunaona Musa alipewa Taurati, Daudi akapewa Zaburi, Nabii Isa au Bwana Yesu akapewa Injili. Biblia ilipewa nabii gani au yupi? Swali la sita, swali la tano, sorry. Biblia iliteremshwa nchi gani? Iliteremshwa nchi gani? Biblia iliteremshwa nchi gani? Au iliteremshwa wapi? Maandiko inasema Biblia iliteremshwa wapi? Swali la mwisho, je, waliochangia kifo cha Bwana Yesu kuna Barnaba, kuna Yuda na wengine wengineo waliokuwa katika kifo cha Bwana Yesu, waliyemkamata, waliyempiga mijeledi, waliyempandisha msalabani, waliye peleka ujumbe kwa wale makuhani, waliyemsaliti. Je, wataingia peponi au wataingia motoni? Walifanya dhambi au walifanya vizuri?
Kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili ya Wakristo, si ya Waislamu au Hindu au Budha au Arirama au wale wengine au wazee wa kaya. Hapana, Yesu alikufa kwa ajili ya Wakristo. Je, au walichangia hayo, walifanya vizuri au walifanya dhambi? Wataingia motoni au wataenda peponi au wataenda mbinguni kama msemavyo? Wataenda mbinguni au wataingia motoni? Hilo ndio swali langu la mwisho, na naomba munijibu. Kisha baadaye, insha Allah, tukijaliwa, tutakuwa na vipindi vijavyo vifuatavyo, insha Allah. Tuko pamoja, naomba majibu ya maswali yangu. Salamu alaikum wa rahmatullahi.
Allah, Allahu Akbar.